Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
What a beautiful day! Ni siku nyingine tena kwa Diamond Platnumz baada ya kutajwa kwenye tuzo za MTV EMA 2021. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, na kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, then unatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao mpya inayokwenda kwa jina la Tecno Camon 17 ambayo utaipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia tuko na Webline Computers ambao ni uuzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Lakini pia hata ukihitaji accessory za computer kama vile battery na vingine kibao, mouse sijui na nini, kila kitu utakipata ndani ya Webline Computers. As I know, hii ni E-Trending ya Rick Media. Imekuwa ni siku bomba sana, ikiwa ni Oktoba 20, 2021, ni mwezi wa baba wa taifa, na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anaamua kutufuta machozi tena baada ya kuwa nominated katika tuzo kubwa sana ulimwenguni zinazofahamika kwa jina la MTV EMA 2021 ambazo zitafanyika mnamo Novemba 14. Yes, huko nchini Hungary, au sio? Ndio tuzo hizo zinafanyika, yani 2021 hii, mwezi huu ujao, inamaanisha mwezi ujao ndio tuzo hizi zinafanyika. So hata sio mbali. Na Diamond Platnumz ameweza kuwa nominated katika kipengele kimoja cha Best African Act akiwa anachuana na wakali kibao kama Wizkid. Yes, Burna Boy bwana ameachwa katika tuzo hizi. Yeah, ameachwa kwa sababu katika hizi tuzo bwana wameweza kutajwa watu watano tu ambao kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Amaarae kutoka nchini Ghana, lakini pia tuko na Diamond Platnumz kutoka Tanzania, tuko na Focalistic kutoka nchini Afrika Kusini, lakini pia yupo Tems kutoka Nigeria na Wizkid kutoka Nigeria. Hapo watakuwa wamefanya kama kubalance fulani hivi. Tunafahamu kwamba juzi kati hapa Burna Boy ameshinda tuzo ya MTV. So ameshinda tuzo za BET. So kukosa kuwa nominated katika tuzo hizi sidhani kama ni haki kwa Burna Boy, au ametafuta namna kubalance. Okay, all in all tuko Tanzania, tuko na Diamond Platnumz ndiye ambaye ametutoa kimasomaso, na Diamond Platnumz as always amekuwa ni mtu ambaye anaitoa kimasomaso Tanzania linapokuja kwenye swala zima la tuzo. Wengi wamekuwa wakiyumba yumba sana, lakini kwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anakuwa nominated, lakini sio kuwa nominated tu kwa sababu ameshashinda pia hizi tuzo. Diamond Platnumz ana tuzo mbili kama sio tatu za MTV, akiwa Best World Act ile pale ambayo alichukua alikuwa amemshinda Priyanka Chopra, lakini pia yuko na African Act pia ashachukua pia. So kuna probability pia Diamond Platnumz kuchukua tuzo katika tuzo hizi za MTV EMA kwa mwaka 2021, mpaka kuwa nominated tu kwamba uwezo wake wameutambua na nafasi yake kwenye muziki wa Afrika wameitambua, na ndio maana amekuwa katika orodha ya watu watano ambao wanapaswa kuliwakilisha bara la Afrika katika tuzo hizo za MTV EMA kupitia kipengele cha Best African Act. Lakini pia nikujuze tu orodha fupi ya washindi wasanii ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizo. Justin Bieber ameongoza kwa kuwa nominated kwenye tuzo kwenye vipengele 8, lakini pia tuko na Doja Cat naye amekuwa nominated sana. Orodha yake ni kama ifuatavyo. Kipengele cha Best Artist tupo na Doja Cat, Ed Sheeran, Justin Bieber, Lady Gaga, Lil Nas X pamoja na The Weeknd. Hicho ndio kipengele cha Best Artist. Kwenye kipengele cha Best Pop tuko na BTS, tuko na Doja Cat, tuko na Dua Lipa, tuko na Ed Sheeran, tuko na Justin Bieber, tuko na Olivia Rodrigo. Au sio? Kwenye kipengele cha Best Song tuko na Doja Cat, tuko featuring SZA kupitia ngoma yao na kwenda kwa jina la Kiss Me More, lakini pia tuko na Ed Sheeran kupitia ngoma yake ya Bad Habits, tuko na Justin Bieber kupitia wimbo wake wa Peaches akiwa ameshirikisha Daniel Caesar, lakini pia tuko kwenye kipengele cha tuko na Lil Nas X kupitia kipengele chake cha Montero, Call Me By Your Name. Lakini pia tuko na Olivia Rodrigo kupitia ngoma yake ya Driver's License, lakini pia tuko na The Kid Laroi akiwa na Justin Bieber, ngoma inaitwa Stay. Kwenye kipengele cha Best Video tuko na Doja Cat featuring SZA, ngoma inaitwa Kiss Me More, Ed Sheeran kupitia Bad Habits, Justin Bieber kupitia Peaches, Lil Nas kupitia Montero, Normani featuring Cardi B kupitia kipengele cha World Side. Lakini pia kwenye kipengele hiki tunamaliza na Taylor Swift ambaye amechaguliwa kwenye kipengele hiki kupitia wimbo wake wa Willow. Kwenye kipengele cha Best Collaboration tuko na Black Eyed Peas, yes, akiwa na Shakira, ngoma inaitwa Go Like Me. Tuko na Bruno Mars, Anderson .Paak, Silk Sonic, hawa wanaitwa hivyo, ni kikundi fulani cha watu wawili ambao wameamua kujiunga kupitia ngoma yao ya Leave the Door Open. Tuko na Doja Cat featuring SZA kupitia ngoma yao ya Kiss Me More, Lil Nas X featuring Jack Harlow kupitia Industry Baby, The Kid Laroi, Justin Bieber ngoma inaitwa Stay, The Weeknd and Ariana Grande kupitia ngoma yao ya Save Your Tears Remix. Hicho ndio kipengele cha Best Collaboration. Kipengele cha Best New tuko na Giveon, tuko na Griff, tuko na Olivia Rodrigo, tuko na Rauw Alejandro, tuko na Saweetie, tuko na The Kid Laroi. Kwenye kipengele cha Best Electronic tuko na Calvin Harris, tuko na David Guetta, tuko na Joel Corry, tuko na Marshmello, tuko na Skylar, tuko na Swedish House Mafia. Kwenye kipengele cha Best Rock tuko na Coldplay, tuko na Foo Fighters, tuko na Imagine Dragons, tuko na Kings of Leon, tuko na Maneskin, tuko na The Killers. Kwenye kipengele cha Best Alternative tuko na Halsey, tuko na lakini pia tuko na Lordi, tuko na Machine Gun Kelly, tuko na 21 Pilots, tuko na Willow. Yes, kipengele cha Best Latin tuko na Bad Bunny, tuko na J Balvin, tuko na Maluma, tuko na Rauw Alejandro, tuko na Rosalia, tuko na Shakira. Best Hip Hop tuko na Cardi B, tuko na DJ Khaled, tuko na Drake, tuko na Kanye West, tuko na Megan Thee Stallion, tuko na Nicki Minaj. Best K-pop tuko na BTS, Lisa, Monsta X, NCT 127, Rose, tuko na Twice. Best Group wako BTS, Imagine Dragons, wako Jonas Brothers, wako Little Mix, Maneskin, Silk Sonic. Yeah. Best biggest fan tuko na Ariana Grande, tuko na Blackpink, tuko na BTS, tuko na Justin Bieber, tuko na Lady Gaga, tuko na Taylor Swift. Video for Good tuko na Billie Eilish kupitia video yake ya Your Power, Demi Lovato kupitia ngoma yake Dancing with the Devil, Go In Ready. Lakini pia tuko na Ha kupitia ngoma yake ya Fight for You, Harry Styles, Treat People with Kindness, tuko na Lil Nas pia kupitia ngoma yake ya Montero, au sio? Best US Act tuko na Ariana Grande, tuko na Doja Cat, tuko na Lil Nas X, tuko na Olivia Rodrigo, tuko na Taylor Swift, au sio? Yeah, hivyo ndio vipengele vya tuzo hizi za MTV EMA ambazo zinatarajiwa kufanyika mnamo Novemba 14 huko nchini Hungary, of course Hungary mwaka 2021 bana. Sije nikasema Novemba 14 nikasema labda ni miaka hiyo inayokuja. Hapana, ni kesho kutwa tu hapa tuzo hizo zinafanyika. Unaweza kupiga tuzo hizo kwa kila baada ya sekunde 10. Kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kumpigia simu, kumpigia kura Diamond Platnumz ni kwenda kwenye tuzo hizo, tovuti ya tuzo hizo, lakini pia kwenye kipengele cha Best African Act una vote for Diamond Platnumz. Tuzo hii iweze kurudi nchini Tanzania, tuzidi kuiweka heshima katika soko la muziki ulimwenguni. Mimi ni Ricky Kisalala san, bye bye.